Kikosi kilichoko kambini kinajumuisha wachezaji 11 kutoka timu ya Magereza, 6 wa Pipeline na mmoja kutoka Ulinzi, huku kocha mkuu Gideon Chenje akitumai uzoefu wao utawasaidia kuibuka na ushindi na kufuzu kwa Olimpiki. Braxidi Sagala atakuwa nahodha wa timu hiyo inayotegemea weledi wao barani Afrika kuwasaidia katika kinyang'anyiro hicho.
Hizi timu zenye tunaenda kucheza nao sasa hii tumekuwa tukicheza nao hapa hizo world nini qualifiers nini. Sasa tunajua hii timu inacheza hivi, inacheza hivi.
Kati ya wachezaji wote 18, Janet Wanja pekee aliyeshiriki Olimpiki mara ya mwisho mwaka 2004, hivyo basi wengi wa wachezaji hawa wana ari ya kufuzu.
Tukiqualify kwenda Olympics itakuwa raha kwa kila mtu, kwa sababu wale wenye wameenda wanatuambia Olympics ni kuzuri, unakutana na watu wakubwa, zile majina kubwa kubwa, na unajionea vitu mingi zenye hapa Kenya hatuna.
Timu hiyo ilianza kambi hiyo jana, imefurahishwa sana na eneo la Kasarani walioanza kufanyia mazoezi hii leo baada ya kugura uwanja wa nje wa Nyayo waliokuwa wakitatizika.
Tukizoea hiyo ukubwa wa Kasarani na hizo taa, na tukikompare na huko Algeria venye tunachezea ndani, tunaona wametusaidia sana.
Wachezaji hao watakuwa na muda mrefu wa kufanya mazoezi baada ya tarehe ya mechi za kufuzu kusongeshwa hadi Januari 30. Dimba hilo litaendelea hadi Februari 5. Kenya inatafuta kufuzu kwa mara 4 katika historia yake kwa michezo ya Olimpiki, na baada ya tarehe ya mechi za kufuzu kubadilishwa, wanatumai hii itawapatia muda wa kutosha kujiandaa vilivyo. Joel Omoto, KTN, katika uga wa Kasarani, Nairobi.